Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Karibu tena na Mungu akubariki sana. Ni mambo gani yatakupata wakati unaombewa na mbwa mwitu? Wakati unaombewa na mbwa mwitu. Ama mambo gani yatakupata wakati uko mahali haufai kuwa, ama kwa kanisa ambalo ni la mbwa mwitu, sehemu ya mbwa mwitu, sehemu ambayo sio sawa na mapenzi ya Mungu, sehemu ambayo haina Roho Mtakatifu. Utakumbana na nini wakati unaombewa na mbwa mwitu ama unahudumiwa na mbwa mwitu? Mbwa mwitu habebi nuru, amebeba giza, amebeba tamaa yake, amebeba nia mbaya, amebeba mawazo mabaya. Yote ile iko ndani ya mbwa mwitu itakuwa kwako. Ile iko ndani ya huyo mhubiri, kama ni mbwa mwitu itakuwa kwako. Kama huyo rafiki ni mbwa mwitu itakuwa kwako. Sababu ukitembea na mwizi, wewe utapokea ile kipaji ya uwizi, utakuwa mwizi. Ukitembea na shetani, wewe utakuwa shetani. Ukitembea na mchawi, wewe utakuwa mchawi. Kwa hivyo ile kipaji ya mbwa mwitu itaingia kwako, utafanyika mtoto wa mbwa mwitu. Ule uongo utaingia ndani yako. Wewe ulikuwa mtu wa kusema ukweli, utaanza kusema uongo. Uokovu wako utakuwa uokovu wa kinyonga, uokovu wa kinyonga wa kuenda mbele na kurudi nyuma. Utakuwa mtu wa kubackslide kila wakati. Hautakuwa na ile toba ya ukweli, hautakuwa na ile uokovu wa ukweli. Kuna uokovu bandia, kuna Ukristo bandia. Uokovu bandia na Ukristo bandia ni ule unatoka kwa mbwa mwitu. Mbwa mwitu. Kuna mambo utaombea, utajaribu kuombea na haitaenda, haitatoka kwako, kwa sababu ulipata kwa mbwa mwitu. Kama ni usherati, utaanza kuona usherati inaingia kwako, hata kwa ndoa yako. Ndoa nyingi zinavunjika, zinavunjika kwa sababu ya ile giza. Giza ambazo zinatoka kwa mbwa mwitu. Kazi mingi sana zimeharibika na fitina, na wivu, na chuki, na tamaa, kwa sababu ni matokeo ya kuombewa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu ako na tamaa, ako na chuki, ako na wivu, ako na roho ya kuiba, kuua na kuharibu, roho ya ibilisi. Kwa sababu yeye hakai kwa nuru, yeye anakaa kwa giza. Anakaa kwa giza. Sasa wewe utakuwa na tamaa ndani yako, chuki ndani yako, wivu ndani yako. Utashindwa hata kushinda hasira. Utashindwa. Kuna wengine wamejaribu kuombea hasira sana, wameshindwa. Ugomvi kila wakati kwa nyumba, ugomvi kila wakati kwa nyumba, kwa sababu ni ile giza ya mbwa mwitu. Giza. Magonjwa mengine yatakushika, ukoma mwingine utakushika, kama ule ulishika nyumba ya Gehazi. Kwa hivyo wewe ukifanyika mtoto wa mbwa mwitu, ukoma ukishika mbwa mwitu utashika na wewe, kwa sababu ulishika Gehazi na nyumba yake yote. Gehazi alishikwa na nyumba yake yote. Kwa hivyo kuna ukoma wengine utakushika, kuna magonjwa mengine itatokea tu kwako, kuna visirani nyingine itatokea, kwa sababu umekaa mahali ambapo haustahili kuwa. Hautakuwa na ulinzi ya Mungu, utakuwa na kisirani, mikosi, visirani, mikosi, hautakuwa na ulinzi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.